Mwenyekiti, ukifanya kazi bora, mtaa wako ukawa msafi, ina maana wananchi wako watakuwa na afya njema. Hatutegemei kuwepo na magonjwa ya mlipuko, hatutegemei kuwepo na magonjwa ya maambukizi yanayotokana na nini? Na uchafu. Hata kuwepo kwa mifugo kama panya, mende na kadhalika, ambayo inaweza ikasababisha kama kubeba vimelea vya wadudu na bakteria katika nini? Mitaa yetu. Kwa hiyo tunaamini kwa kuviwezesha hivi vikundi tunaweza kuondoa tatizo la mrundikano wa taka ngumu kwenye nini? Kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana muweze kutuunga mkono kuweza kuvisaidia vikundi, lakini sio tu kuvisaidia, pia kuvisimamia, kwa sababu viko katika mikono yenu wenye viti, viko katika mikono yenu watendaji. Natambua kutakuwepo kuna watu ambao hawalipi ada, basi tukaende kuwapa nini? Elimu kwamba kila kaya ni shilingi 5,000 na ile POS mashine inaanza kukata kuanzia shilingi 1,000. Kwa hiyo 5,000 kwa mwezi, kwa maana yake mtu anaweza akalipia 1,250 kwa wiki. Lakini pia hivi vikundi vitaenda kutengeneza ratiba. Nilikuwa naomba sana mkazisimamie zile ratiba waweze kuzitekeleza kuweza kuondosha taka ngumu.
Mapato wakati mwingine tunayapata kupitia faini, kupitia watu wasiotaka kutii sheria hizi. Kwa hiyo tunapokuwa na watu wanaovunja sheria wakiwa wanajua au kwa bahati mbaya, sheria ukifanya kosa haikuexclude kwa sababu ulikuwa hujui. Utawajibishwa hata kama ulikuwa hujui. Angalau tuwe na watu wanaokosea, sheria zinasimamiwa, tutakusanya mapato vizuri na mazingira yetu yatakuwa safi. Ni jukumu letu sasa, tukitoka hapa tukakae na serikali za mitaa ili kuwaambia wananchi kwamba wanatakiwa kutunza mazingira, wanatakiwa kutoa michango ya nini? Ya taka. Sasa wako wananchi wengine wanawatumia baadhi ya watu, anampa taka, anasubiri muda wa usiku, halafu anaangalia angalia hapa hawanioni, analitupa lile limfuko. Sasa tukashirikiane sisi watendaji wa mitaa, tukawaambie wajumbe wa serikali za mitaa na wenyeviti wa mitaa na mabalozi kwamba tuko kazini kusimamia sheria, kwamba ni kosa kutupa taka hovyo, ni kosa kutupa taka eneo ambalo ni la wazi.
Usafi wa mazingira ni swala la lazima, ni swala la kisheria, lakini swala la lazima. Ustaarabu haulazimishwi, lakini ikibidi kwa mujibu wa sheria ustaarabu unalazimishwa ili uwe mstaarabu kuyafanya mazingira yawe safi. Na kwa hivyo nawasihi wananchi wote wa kata ya Mnadani, hususan mtaa wangu wa Mbwanga, tuendelee kushirikiana katika kuhakikisha kwamba mtaa wa Mbwanga unakuwa safi, barabara zake zinakuwa safi, hakuna karatasi zinazosambaa mtaani, hakuna chupa zilizotupwa huko mtaani, hakuna taka zinazotupwa mitaani, na tuepuke vishoka, wale wanaobeba takataka begani, wanaotumia bodaboda kuwapa shilingi 1000 2000 kuzitupa tu ovyo mtaani. Ni marufuku kufanya jambo kama hilo la uharibifu wa mazingira. Sisi kama Imarisha Makazi, sisi tunaamini kwamba ukikusanya mapato kwa njia ya mfumo wa mashine hizi za kielektroniki, yani POS machines, unakuwa umedhibiti mapato yako, kwa sababu unaweza hata ukafanya tathmini ya makusanyo yako. Unajua kabisa kwa mwezi nakusanya shilingi ngapi na ninatumia shilingi ngapi, nitabakiza shilingi ngapi, na serikali inajipatia mapato yake. Lakini tusipotumia POS inaondoa ile uadilifu, uaminifu, tunasema yani tunaondoa hali fulani ya uaminifu kwenye hizi kazi. Kwa hiyo mimi nasisitiza kwamba vikundi na wazabuni walio katika kata yetu ya Mnadani wahakikishe kwamba hata kwa halmashauri nzima ya jiji la Dodoma wahakikishe wanatumia risiti za kielektroniki zitoke kwa wananchi, posi zitumike ili tuweze kukusanya mapato ya serikali.
Tumejipanga kushirikiana pia na viongozi pamoja na zile kamati za mazingira zilizopo kwenye mitaa na pia kutoa elimu kwa wananchi hususan swala la usafi wa mazingira. Kwa hiyo hivyo kupitia swala hili la usafi wa mazingira, nadhani sisi kama viongozi tutakuwa kipaumbele sana kuhakikisha kwamba elimu inatolewa na usafi wa mazingira unazingatiwa kutokana na maelekezo yalivyoelekezwa. Asante.